Kwa kweli nimehuzunika sana sana kwa yaliyotokea.
Ndio. Ndio.
Siwezi kuamini kwamba tuna repeat history yetu, na nahuzunika kwa sababu ni history mbaya sana ya Zanzibar na inakuwa repeated na Mzanzibari.
Ndio.
Tukirudi kwenye mwaka 95, 97,
Ndio.
walikamatwa watu wa opposition, Maalim Seif Sharif pia na Babu Duni, wote walikamatwa na wakawekwa ndani na serikali ya Salmin Amour.
Yes.
Walivyowekwa ndani, waliwekwa ndani kwa kosa la treason, kutaka kupindua serikali.
Ndio.
Ndio hiyo hiyo, maana ni similar to kosa hili alowekewa ndani
Uasi, yeah. I was looking for the word uasi, yeah.
uasi,
Kwa hiyo kuna hii uasi alafu kuna hii sasa hivi ugaidi. Yes.
ugaidi. Ndo hayo hayo. Sasa hivi anaambiwa Mbowe kama akataka kuua watu. Kwa hivyo yalivyotokea yale, swali la kuwauliza hao walopanga huu mtego na huyo aloamua kwamba waendelee na huu mpango wao, Seif Sharif Hamad, movement yake ilikufa, CUF ilikufa.
No.
Walikaa ndani miaka mingapi? Walikaa ndani mpaka mwaka 2000, lakini movement ilikufa? Movement yao haijafa, iliendelea tu, na hata baada ya hapo movement iliendelea tu. Upinzani wa kisiasa hauondolewi kwa kufunga watu magereza.
Ndio.
Hilo ni jambo nilidhani kwamba Samia Suluhu Hassan atalijua kwa sababu ni Mzanzibari, katoka Zanzibar na kaona historia ya Zanzibar mpaka tulipofika. Tumefungana sana, upinzani bado upo na kila mwaka unazidi kukua. Kila ukifunga watu ina maana kwamba huna jawabu la kisiasa kuwapa wananchi. Unatumia nguvu za dola na unatumia sheria za jinai pasipo kuwa na haki. Kwa hivyo umeshindwa wewe kufanya siasa, umeshindwa wewe umetumia hizo nguvu kuwaeleza wananchi kwa nini hutaki jambo fulani.
Ndio.
Kwa hivyo hilo jambo linazidi kupaa na linazidi kupamba moto, kwa sababu siasa ni swali la kuconvince wenzako, ni ability ya kuweza kuzungumza na wananchi na kuwaeleza na kuhakikisha wananchi wanakusikia na wanakuamini na wako tayari kukufata na wako tayari kukusupport kwenye jambo unakuwa wewe unaliona la muhimu.
Ndio. Ndio.
Sasa kama unashindwa kuwaeleza wananchi kwa nini hutaki katiba mpya, na jibu lako ni kwamba, au unashindwa kuwaeleza wananchi kwamba subirini kidogo, unashindwa kuwapa jibu la kisiasa kwenye swali la kisiasa, lakini unatumia nguvu za jela. Umeshindwa siasa, umeshindwa siasa my friend, na umeshindwa kwenye ile hoja. Hoja ni very simple. Hoja ni hii: kina Mbowe wanataka katiba mpya leo, wanataka as soon as possible kuwe na katiba mpya, na wataendelea kuhamasisha wananchi ili kuwe na katiba mpya.
Mimi binafsi nataka katiba mpya. Wewe Maria unataka katiba mpya.
Ndio.
Sina chama, lakini nataka katiba mpya na sababu zangu. Sasa usiniambie mimi kwamba solution ni kumfunga Mbowe, haisaidii kitu. Swala liko pale pale. The only thing una create ni uhasama, una create chuki, una create hatred, una create mistrust. You are really creating a situation which is, na nasema tena, a situation which is flammable. Why do I say that? Narudi tena kwenye historia ya Zanzibar. 2000, baada ya 2000 elections, babangu alichukua urais 2000. Situation was so flammable that about 2 months baada ya yeye kuwa rais, January 27, 2001, kukatokea confrontation Pemba, wananchi wakauawa.
Ndio. Ndio.
This is the problem. When you create situations which are flammable, people will suffer. It is inevitable. It's inevitable. Mtu yoyote alomdanganya Samia Suluhu Hassan kwamba haya ndiyo maamuzi yatamaliza political crisis. Political crisis is never resolved by prisons. Political crises are resolved by political discussions. Never, never have I seen in my life a political crisis that has been resolved by the power of the gun. It hasn't happened. It didn't happen in Northern Ireland. It didn't happen in Zanzibar. And it's not going to happen in Tanganyika. Not even under the presidency of a Zanzibari. It just doesn't happen. Political crises are resolved by political discussions, never by the power of the gun or the prison or whatever. It just doesn't happen. Historically, it's never worked. Sijui hata kwenye historia, sijui hata situation moja political crisis ikawa resolved hivyo.
Hakuna.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo
Hakuna. South Africa is a good example, yeah.
alomdanganya inabakia ina fester tu, ina fester tu, na siku moja ina explode. Alomdanganya Samia Suluhu Hassan au yeye mwenyewe kama kaamini this is a solution ya political crisis, she is wrong. She is wrong. She's a Zanzibari. She has been in cabinet. She should have learned from Zanzibar. It's not going to work in the long term. Tanganyika is a huge, huge country. Kama walishindwa Zanzibar, kukatokea confrontation 27 January 2001.
Kubwa tu. Ndio.
I don't know. I wish her the best. I wish her all the best. Kwa sababu I don't think this is going to end nicely. And I'm mimi ni kukaa tu kutizama, because mtu uliokuwa kama you're a student of politics and a student of history, you know very well that it never ends well.
I agree. History.
That's all I have to say.
Thank you. But that's a very, actually very, very important and very, I think, deep discussion that should have happened before action was taken. Nadhani tatizo kubwa linaonekana kwamba kuna vitu vinatokea, lakini watu wengi wanashangaa kwamba haya maamuzi yamefanyika vipi.